Zenu wa Tanzania. I think ilikuwa ni miezi 5 iliyopita. Nilifanya video kama hii nikiwa nimekaa kwenye gari, nikiwa nalia, nikijilaumu kwamba na mimi nawasaidia CCM, namsaidia Samia Suluhu kuwatoa wananchi kwenye reli ya kufuatilia mambo ya maana kwenye nchi yao, instead nawaweka busy na umbea. Nilifanya ile video huku nalia because it was a hard decision, kwa sababu ndio pale ndio nilipokuwa napatia hela yangu ya kula watoto wangu, lakini niliona kama pia natumika, nafanya ile kazi natumika. So I think ilichukua kama siku mbili. Baada ya ile video ambayo nilikuwa very confused, I think ilichukua kama siku mbili, nikafanya decision, nikarudi, nikafanya decision, nikawaambia kwamba sitofanya umbea kwa muda wa miezi 5. Nitajidedicate kwenye kuambieni ukweli, kwenye kuonesheni ukweli kipindi hicho cha kampeni. Nika promise kwamba tarehe 1 Novemba nitarudi kwenye umbea. Sababu siku expect kitu kama hiki. Nili expect, I don't know, nilikuwa na expect nini, lakini I just thought baada ya tarehe 29 maisha mengine yangeweza kuendelea. Siku expect uchaguzi ambao ungekuja na of course matokeo yaliyotokea. Toka hii issue tokee, Watanzania wengi wananifuata, wananiambia dada usituache, dada usituache, ulisema utarudi kwenye umbea, dada usirudi, hivyo hivyo dada tutakusupport hivyo hivyo, lakini usirudi huko. Nimeona nifanye hii video niwatoeni wasiwasi ndugu zangu. Niwatoe wasiwasi. Siendi popote mimi. Haya ndo maisha yangu sasa. Ndo basi, haya ndo maisha yangu. Nitafanya hii kazi, nitasimama na nyie mpaka Tanzania iwe liberated. Nitasimama na nyie mpaka tupate uhuru. Naomba msinitilie mimi mashaka kwamba mimi naweza nikawageuka leo au kesho. Mimi sio hao ndugu zangu. Mimi siwezi kuwageuka. Mimi niko na nyie ndugu zangu. Kama that means nitakufa maskini, kama that means whatever. Yaani mimi niko na nyie mpaka either Tanzania iwe liberated au wanitumie hao watu wao waniue. That's the only way tutaachana. Mimi sasa hivi nirudi kwenye umbea. Nawaambia nini hao watoto? Damu za hao watoto zilizopotea. How do I just move on from this? Nika dada yenu wa taifa iko na nyie. Dada yenu wa taifa iko na nyie. We're gonna see this through together. Mungu atatuguide mpaka mwisho. Lakini nachotaka kusema ni kwamba do not give up. Hakuna ku give up. Lazima tuipiganie nchi yetu mpaka tuipate. Kama that means watatuua wote milioni 60, so be it. Whatever it takes. Hatuachi hiyo nchi wala haturudi nyuma. So what's the way forward? Ambayo hiyo ndio kila mtu anauliza. Sasa hivi tunafanya nini? What's the way forward? The way forward now is to really think. Wote tufikiri wote kwa pamoja. Kwa sababu hata tupofika hapa si haikuwa mawazo yangu mwenyewe. Mawazo tulishare. Kwa hiyo from here on tutashare pia. Okay, tutashare, tutajadiliana. We have to do it the right way. Kuna yani tusi yani hivyo. We have to do it the right way. But mimi nawahakikishieni tutashinda. Nawahakikishieni tutashinda. Kwa sababu sisi ndo wananchi. Tutashinda. Sitaki mtu afe moyo, sitaki mtu arudi nyuma, sitaki mtu a give up, aseme oh basi tuwaachie. Hakuna cha basi tuwaachie, haipo. Kina Nyerere wangesema basi tuwaachie, wamwachie mkoloni, leo tungekuwa wapi ndugu zangu? Hakuna cha basi, haipo. And we will find a way and we will win. Just stay positive. Stay positive. And I'll tell you this. There's a light at the end of the tunnel. There's a light. I'll come back.